Mandala, mshabiki wa Simba, amevaa kisela sana leo kwa namna ambavyo nimefunga safari kuja kumfuata. Kubwa zaidi, usajili wa Simba bado unaendelea kutikisa, Simba hawajamaliza. Nikasema nimcheki Mandala, kumbe bado kuna vifaa vinashuka. Bana Mandala, leo kitozi.
Naambia mdogo wangu, naitwa Mandala, mjumbe wa Tanzania.
Leo kitozi. Mandala?
Mjumbe, si ndio wajumbe yani.
Wajumbe.
Sisi tuko na tatizo lolote kwa swala la mpira, si ndio wajumbe kurekebisha. Ndio kazi yetu. Na lete maneno singano.
Bana nipo, nikasema nifunge safari kaka.
Singano Messi, singano. Singano.
Bana Mandala, mambo ni mengi sana. Simba baada ya kukaa kimya, kumbe bado mjamaliza. Taarifa zikatoka mmemkosa Faisal Salum. Lakini usajili mwingine ukashuka tena unyamani. Bana Simba kumbe bado mnaendelea kushusha vyuma.
Kwanza twende hapa kwa Faisal. Twende hapa.
Moja kwa moja.
Air direct. Tusipepese macho. Kweli. Mashabiki wa Simba sisi, mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, pendekezo letu mchezaji wetu pendwa ni Faisal Salum Feitoto. Yaani watu tusiache unafiki. Na kila mwana Simba alitarajia Faisal aje acheze Simba Sport Club. Moyo wangu mimi binafsi, moyo wa mashabiki wa Simba wote, moyo wa wanachama wa Simba wote, moyo wetu Faisal aje kuitumikia Simba Sport Club. Lakini msisahau Simba ya msimu huu imekabidhiwa mikononi mwa kocha mkuu wa Simba Fadlu.
Yes.
Bwana wewe Fadlu ndio utajua usajili mchezaji gani ambaye atakupa quality. Je, tuangalie hii Simba baada ya kumkosa Faisal, katika nafasi ya Faisal amemchukua nani? Alafu tufanye compare au competition au tufanye kulinganisha. Hapa kidogo mdogo wangu itabidi tutumie kidogo tulize kichwa. Leo nataka nifanye interview kidogo ya elimu.
Nakuelewa. Si uzuri tunasoma, tunaelewa.
Ujue ukitoa mapenzi kuna quality, kuna kuzidiana uwanjani, kuna kila kitu. Sisi mashabiki wa Simba, mchezaji pendwa ni Faisal Salum Feitoto. Kocha kaekewa wachezaji wawili pale. Kuna Faisal na kuna ule South Africa kapteni Maema. Kocha Fadlu Davids, choice one on this katika wachezaji wawili, chagua mmoja. Sasa nakupa wewe kazi Singano, vaa viatu vya Fadlu. Wewe ndio umewekewa Faisal, umewekewa na Maema. Chukua mmoja umsajili aje kucheza kwenye timu yake. Muda huo sisi mashabiki tunamtaka Faisal. Sisi hatuangalii quality ya mchezaji.
Mtaka Faisal.
Sisi hatuangalii quality, hatuangalii uwezo, sisi tunaangalia mapenzi yetu. Siku zote shabiki tunaangalia mapenzi. Mimi sio kocha. Mimi sio fundi.
Kiufundi, haujui wewe.
Sijui chochote. Mimi mapenzi naangalia. Ili tuwakomeshe Yanga tunamtaka Faisal.
Ili muwakomoe Yanga.
Yanga. Lakini kocha angalii kumkomesha mtu, anaangalia mchezaji gani atanipa mahitaji kwa wakati gani na timu yangu. Nimekuuliza wewe Singano, tukiacha ushabiki na tukiacha umapenzi, umewekewa Faisal Salum Feitoto na umewekewa nani anaitwa Neo Maema au Neymar Junior from Simba Sports Club.
Neo Maema.
Unaondoka na nani? Kama unashindwa kujibu Singano, ngoja nichambue sifa za wachezaji.
Shughuli yako, uwanja wako mzee wangu.
Kama umeshindwa kutoa jibu kama Fadlu, ngoja nikusaidie kilichofanya siku tutumie tu lugha kumkosa Faisal na kubaki na huyo Maema.
Uwanja wako.
Ngoja nitumie kwanza, kocha ndo mwenye dhamana ya kusajili wachezaji msimu huu, na yeye ndo anaangalia mchezaji gani atamfaa. Mimi najitahidi kumuelewa Fadlu kwa nini kamchagua Neo Maema, kwa sababu najitahidi kumuelewa, na hapo napunguza mapenzi yangu tena kwa kuwalaumu uongozi kumkosa Faisal na kubaki na chaguo la kocha Neo Maema. Najitahidi kumuelewa kwa sababu, na hii special kwa ajili kwa wanasimba wote, tusijilaumu kwa kumkosa Faisal. Timu kaachiwa kocha asajili, kocha wa Simba Sport Club. Yeye kocha aangalii mapenzi ya mashabiki, kocha anaangalia quality ya mchezaji, atakuja atamuofa nini katika uwanja. Kwa hiyo kwa ufundi alivyoangalia, alimweka Faisal akamweka Neo Maema. Picha ninaanza, Faisal anacheza timu ya taifa Tanzania, Neo Maema anacheza timu ya taifa wapi? South Africa. South Africa tunaongea sisi imecheza kombe la dunia mpaka nusu finali. Uongo? Hiyo South Africa anacheza Neo Maema, yeye ndio kapteni wa timu. Uongo? Sikiliza CV hizo. Faisal Salum anacheza Azam Football Club. Azam ikienda kushiriki michuano ya kimataifa inachungulia, inatoka.
Nagusa.
Maema anacheza Mamelodi Sundowns. Ikienda kucheza michuano ya klabu bingwa inacheza mpaka fainali na ikiwezekana inachukua mpaka ubingwa. Ona difference kocha wanazoziangalia. This is different. Yaani utofauti. Turudi. Leo Maema anacheza timu ya taifa ya South Africa, ni kapteni Faisal za timu ya taifa Tanzania. Maema klabu yake anayocheza Mamelodi. Faisal klabu yake anacheza Azam. Ukienda katika linki za CAF, Azam nafasi ya 70, Mamelodi nafasi ya pili Afrika. Ndio uchague mchezaji mmoja hapo, umchukue huku, umchukue, unafanya competition au compare. Si ndio?
Sahihi.
Fadlu akaangalia, akafanya statistiki, akasema huyu mchezaji ni huyu ambaye anaweza akanifaa, sio Faisal.
Neo Maema
Sisi ndo atanifaa mimi katika kikosi changu leo Maema. Siamini kama viongozi wa Simba angemtaka Faisal angemshindwa. Siamini, narudia. Hebu nisikilize Singano.
nakusikiliza.
Mimi siamini kama viongozi wa Simba angemtaka Faisal angemshindwa. Siamini. Ila nachoamini maamuzi ya kocha. Kama aliweza kocha kumkataa beki wa Coastal Union, hawezi kushindwa kumkataa Faisal Salum mbele ya Maema. Narudia, kama aliweza kumkataa beki, hashindi kumkataa Faisal Salum mbele ya Maema, kwa sababu ukiwaeka katika chungu kimoja ufanye calculation number of football. Maema ana namba kubwa kuliko Faisal Salum Feitoto. Kwanza ana uzoefu wa international football, yani michuano ya kimataifa kuliko Faisal. Hiko cha kwanza, tuache ubishi. Faisal timu anayochezea haishiriki mara kwa mara klabu bingwa, lakini leo Maema timu yake sasa ni finali ya CAF. Kwa hiyo anajua Champion League competition, anajua kuzicheza. Kwa hiyo kocha akaangalia vitu vingi kumtaka nani? Neo Maema. Hiyo ndio swala la Faisal.
Usajili wa Simba sasa Mandala. Kaongezeka Nabi Kamara, Neo Maema naye pia unyamani, Mohamed Bajaber, Jonathan Sowah.
Ufunguzi wa ligi Simba na nani? Baba, ufunguzi wa ligi Simba na nani?
Mnakipiga na Singida Black Stars ngao ya jamii.
Singida mimi sihesabii. Haipo. Kwa hiyo Simba, Singida sihesabii.
Mnawataka nani sasa?
Pale hayumo, yaani Singida mimi anapiga anaondoka basi.
Kwa Simba hii ya wachezaji hawa.
Kuna watu tunakutana nao. Alafu hao watu wameacha wachezaji wazima, wamesajili wachezaji wagonjwa.
Aha.
Sikiliza. Katika maisha yangu atakuja kujutia tukio la kumwacha Soa. Narudia, katika maisha yangu atakuja kujutia milele kumdharau Soa. Narudia tu kwa mara tatu. Katika maisha ya mpira Yanga atakuja kujutia maisha yao kumdharau Soa. Soa alikuja ili acheze Yanga, wakamdharau na kumbeza na kusema mpotofu wa nidhamu. Na kuuliza Singano leo wewe, Soa tunamuita mpotofu wa nidhamu. Hashum ligi inaisha na goli 24, kamfunga Yanga nje ndani. Wewe unafikiri Jangwani kutaimbwa wimbo gani? Kuna wimbo gani utaimbwa hapa? Hebu waza. Sisi tunasema mpotofu wa nidhamu. Ligi isha na goli 24, yeye ndo anaongoza magoli. Ligi isha kampiga Yanga nje ndani, alafu magoli kashinda yeye yote. Pale Jangwani kitaongeleka nini? Utasikia ile mpotofu wa nidhamu. Utasikia lawama tu, kwa nini mmemwacha Soa? Huu ndio msimu Yanga atakuja kujutia kwa maamuzi ya kijinga aliyofanya kumdharau Jonathan Sowah. Soa ni top striker, ni striker katika dunia hii. Soa anaweza akacheza timu yoyote. Nakwambia kama hujui, kipindi Mwigulu anamfuata Soa alikutana na ushindani, competition baina ya Liverpool na yeye Mwigulu kumgombania Soa.
Soa alitakiwa na Liverpool. Kaka Mandala niekei vizuri. Huyu Jonathan Sowah alitakiwa na Liverpool.
Sikiliza, kipindi Mwigulu anaenda kumtaka Soa alikutana na competition, yani ushindani baina ya Liverpool na yeye kumtaka Soa.
Toka.
Mwigulu ni kiongozi anayependa michezo, mafanikio ya mpira Tanzania. Alitumia gharama kubwa kumchukua Soa, kushindana na Liverpool, kumleta Tanzania, kuvisaidia vilabu vya Simba na Yanga.
Kaka naomba uniwekee sawa. Soa alihitajika.
Acha kucheka mdogo wangu. Sikiliza Singano. Mwigulu ni kiongozi wa mfano wa kuigwa.
Tena kama wale viongozi tunasemaga mitano tena, Mwigulu ndio kiongozi atakao tuseme mitano tena, kwa sababu anaupenda mpira Tanzania katika moyo wake, anataka visaidie hivi vilabu viwili Simba na Yanga. Mwigulu kipindi anaenda kumtaka Soa alikutana na ushindani wa Liverpool na yeye
Liverpool ya England.
ya baada ya kuona competition akaamua kutumia nguvu kubwa kutoa hela nyingi kumchukua nani? Soa, haja itumikie ligi ya Tanzania. Yani lengo kubwa la Mwigulu kuvisaidia hivi vilabu viwili, ila main target yake ilikuwa ni Yanga, akaisupport Yanga kutumia Soa. Mwigulu kamnunua Soa bilioni 10.
Na naomba tuweke sawa, thamani ya Soa sokoni ilikuwa
Tusikilize, Mwigulu kamnunua Soa bilioni 10. Kwa nini watu wanakuambia Simba kaja bure au Simba amepewa? Wana haki ya kusema Soa kaja bure Simba. Watu wana haki kusema, na mimi nasubutu kusema Soa kaja bure Simba.
Mandala, tuweke kauli sawa kwamba Soa kaja.
Mimi nasubutu kwa mdomo wangu nasema Soa kaja bure Simba kwa sababu Mwigulu kafanya ushindani na Liverpool, kanunua bilioni 10. Kawafuata Yanga kawaambia katika bilioni 10 leo mnunua Soa, thamani yake ni kubwa huyu mchezaji, nimekuja kwa ajili ya kukusapotini, nirudishieni nauli bilioni 1 mumchukue. Yanga ameshinda kutoa bilioni 1, hawana hela, hawana kitu. Bilioni 1 imewashinda. Baada ya kuwashinda, Mwigulu kasema siwezi kuwapa mchezaji bure kabisa, ni bora nikakaa na kiongozi wa Simba niwape Simba bure huyu mchezaji. Ndio kisa cha kukaa Mohamed Dewji na Mwigulu kupewa mchezaji sisi yube, kumrudishia nauli bilioni 1. Katika bilioni 10 ukitoa bilioni 1 sasa umepewa na bure. Sisi tumetoa na nauli tumempa bilioni 1 sawa kama katupa bure.
Bana, hii taarifa ya Soa kutakiwa na Liverpool ndio kwanza nimeipatia hapa. Bana, Soa kaanza kazi unyamani.
Wacha njoo upate vitu mdogo wangu.
Soa kaanza kazi unyamani.
Kila mechi anafunga. Yeye hajuagi mazoezi, hajui hii mechi, hajui si mechi ya kwenye maji. Yaani yeye kila mechi anafunga, ndio maisha ya Soa. Soa kipindi anavyoumbwa kwa Mungu, alivumbwa ili aje afunge magoli.
Soa kipindi
Anaumbwa na Mungu, aliumbwa ili afunge magoli. Na Soa kaelezewa katika vitabu vya dini. Kaelezewa ukisoma kwenye vitabu vya dini yumo
naomba tuirudie tuiweke hii sawa Mandala kwamba
Soa katika vitabu vya dini, ulimwengu wa vitabu vya dini kaelezewa Soa kwamba kuna striker atazaliwa kama kaandaliwa ili aje afunge magoli duniani. Huyo ni Soa. Kasome Ufunuo.
Ufunuo unasema kwamba Soa
Vitabu vya dini vimemchambua Soa kwamba kuna striker ameumbwa ili ashuke duniani, kazi yake ni kufunga magoli. Watu kubishana na Mungu.
huyo Bajaber ashikiki kaka.
Mdogo wangu yule Soa, wewe unajua kumueleza Soa aishi. Ukianza kumueleza Soa aishi.
Bwana nikaama.
Kwa sababu hata kwenye syllabus za masomo yumo. Kama syllabus za masomo form 3, form 6, historia, civics yumo.
Hivi vitabu vya hizi fasihi.
Kaelezewa. Sasa utashindana na Soa. Kaelezewa. Yaani Soa ipo katika vitabu vya dini, Soa ipo katika vitabu vya shule vya kawaida. Hivi vitabu tunavyovisoma sisi, syllabus za shule Soa kaelezewa. Ukienda kusoma university unakutana na topic inamhusu Soa. Yaani unabisha huwa yu. Ukienda university kuna topic special imeandaliwa kwa ajili ya kumchambua Soa na kumsoma.
Na maswali yake anatoka.
Yupo na unafaulu na swali la swali kitoka unapata marks nyingi.
Huyu Soa huyu.
Wewe unaweza kumuelewa Soa?
Kaka Mohamed Bajaber na kaka, kwa Soa tutamaliza.
Mimi ndio Soa kwanza. Yule bwana kumuelezea anapata raha. Ama juisi hapa. Yule nani umemuuliza?
Mohamed Bajaber kaka. Nani hatari, naambiwa ashikiki huyu.
Alikataa kucheza ligi timu ya taifa Kenya, alikataa. Ndoto kubwa yule mchezaji ni kucheza Simba Sport Club. Ujue wewe unashinda hapa kuelewa Simba mdogo wangu. Umeona alipoenda Yanga huko. Simba hawezi kufanya vile vitu. Yaani Simba sasa hivi tuliofikia sisi hatuwezi kufanya vitu alivyovifanya Yanga. Yaani eti tualiko tujenge urafiki na APR eti. No, kwa kweli hiyo mtatusamehe. Sisi tushavuka huko. Haya APR tukijenga urafiki tutaongea nao nini wa? Tutazungumza nini APR? Sisi tuna level zetu. Kwa hiyo yule mchezaji unayemsema wewe Jabiri, yule halikuwepo anaota usiku analala kuota kucheza Simba.
Mohamed Bajaber kaka.
Ilivyokuja ofa kuja Simba tukasema anachelewa. Kasema anachelewa baba, timu ya taifa yenyewe sitaki kucheza. Ile pale. Hatari. Oya, katika msimu Simba amesajili wachezaji kwa kutumia elimu kubwa. Ni hii. Na hii niwape onyo. Ngoja. Niwape onyo. Wana Simba, kuna kitu kinaendelea ndani ya Simba Tunakijua, tushasanuka mashabiki na wanachama. Mohamed Dewji na kocha Fadlu wamedhamiria kuitengeneza Simba mpya. Ila kuna watu, baadhi ya viongozi wameumia mioyo yao baada ya Simba kubadilisha mifumo ya usajili. Wanatengeneza njama kutengeneza mifumo watufelishe msimu ujao. Sisi tushastuka. Shehe, Simba msimu kuna vijana baba, sisi na mchanga tunafuatilia kila kona. Yaani unachofanya sisi tunajua baba. Sisi tushajua kwamba kuna baadhi ya watu ndani ya Simba wanataka ferishe eti msimu ujao tukose ubingwa tufungwe tena na Yanga. Hii Simba imesajiliwa iko vizuri na sisi tushasanuka na tunawasanua wana Simba wenzetu. Tushtuke, tuhangaike, kila mtu afuatilie anavyoweza. Tukimgundua mtu yeyote ndani ya Simba anahujumu timu, apigwe bani, ikiwezekana tumfungulie kesi mahakamani.
Mandala, tumeongea mengi sana ya Simba ndugu yangu, mengi ya Simba yapo. Tukisema
Ngoja, ngoja Singano, hili jambo muhimu. Singano, hili jambo muhimu, acha kulikatisha mdogo wangu. Fadlu na Mohamed Dewji wameamua kuitengeneza Simba mpya kwa kusajili, kumtegemea kocha, na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji wanakataliwa na kocha. Hayo maamuzi kuna baadhi ya viongozi na baadhi ya wanasimba yamewakasirisha. Tunajua wanatengeneza njama za kufelisha mipango ili ionekane mipango ya Fadlu na Mohamed Dewji ni mibovu. Sisi tushastuka. Na wasiwa na Simba wenzangu, tushirikiane kwa nguvu moja kuchunguza. Tukimgundua mtu yeyote ndani ya Simba anahujumu Simba, tule naye sahani moja, ikiwezekana tukamshtaki. Sisi tunahitaji mapambano, timu yetu ipate mafanikio. Ile sio timu ya kuleta siasa, ile ni timu ya mpira. Tunataka competition. I want to champions.
Kuna timu za siasa.
Na mimi nimeongea tu hivyo, wewe tuache.
Na tuendelee kaka. Kuna timu za siasa.
Hamna. Mimi nimesema Simba ni timu ya mpira.
Mashabiki wa Young Africans wamewavamia viongozi wao huko kaka.
Nini?
Mashabiki wa Young Africans pesa zimewauma.
Nisipoelezea hili swala nitaonekana sio mzungumzaji mzuri. Ili uonekane una smart knowledge. Kuna muda hivi vitu lazima uviongelee kwa uzuri. Unajua viongozi wa Yanga walichokifanya labda nyinyi hamkijui. Inawezekana amefanya kwa jambo zuri tu, ila tunatofautiana uelewa. Hengo aliyotumia inawezekana sio nzuri, na naweza nikakiri sio hengo nzuri, kwa sababu unapoongelea hivi vilabu vya Simba na Yanga ni taasisi, si ndio? Taasisi vinajumuisha watu wa aina tofauti, yani kidini unakuta CCM, unakuta Waislamu, Wakristo, sio wapagani wapo Simba na Yanga. Kivyama siasa unakuta Chadema, CCM wote wapo, si ndio? Kwa hiyo inawezekana kuna engo waliotumia viongozi wa Yanga ikawa mbaya, na ndio maana hata mashabiki wao wamekuja vile. Ila cha kuwashauri viongozi wa Yanga, kuna muda sio lazima kutaka kusuluhisha kitu kutumia siasa tena, no. Inawezekana kusuluhisha kitu ukatumia radhi, kuomba msamaha, kwa sababu ukijumlisha taarifa kwa umma ya kwao ya jana, ukikompare na maneno ya engineer juzi, the very different, yani ni vitu vili tofauti. Hata mtoto wa darasa la kwanza akisikiza unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Wangekuja tu bana, wana Yanga tusameheni, tunaomba radhi, tulikosea kufanya hivi, ni vitu vya kawaida, ameisha. Lakini kuliko leo yana leo leta, kwa sababu mtu akisoma taarifa kwa umma umekuja kuchambua kwamba GSM, wakati ulisimama ulishasema kwamba GSM katoa bilioni 10, Yanga ametoa milioni 100.
Ndio Yanga milioni 10 ambayo
Kwa hiyo hamna mtoto asiyojua. Kwa hiyo walitakiwa waje tu waseme bwana, ndugu zetu, sisi kweli tuliteleza, kwa hiyo tusameane, yaishe, maisha yaendelee, kwa sababu kweli huwezi kukwepa kosa. Kuna muda tunaogopa kuongea, lakini kuna muda tunaponyamaza inawezekana tunazidi kudidimiza. Sio mbaya kukichangia chama, sio mbaya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ila unapochangia Chama cha Mapinduzi au chama tawala au chama chochote unapochangia, kumbuka ndani ya klabu yako na watu tofauti tofauti, itikadi tofauti tofauti. Njoo na engo, inawezekana tu angemtuma engineer akachangie kama yeye. Kwa mfano kama engineer anavyosimama, mimi kama engineer nimechangia milioni 100. Ilikuwa finish, no problem. Si ndio? Kwa hiyo watu wameumia wana Yanga, ila cha kuwasihi wana Yanga, tuzoee ndio maisha ya mpira wetu wa Tanzania. Sio kila kitu kucomplain.
Hili jambo kama CAF watalijua huenda hatiani.
Sasa hapo sasa siwezi kuingia deep zaidi, lakini kimpira ninavyojua mimi, mpira kisiasa sio jambo zuri.
Maana nikasema ni hatiani.
Inawezekana kawa hivyo, lakini hatuombei ifikie huko. Kwa sababu ndio maisha yetu, sasa mpira wetu. Hatuombei ifikie huko. Ila tuna mambo ya kujifunza. Mimi nakwambia ukweli, Tanzania tuna mambo ya sio Yanga tu. Hata sisi Simba tuna mambo ya kujifunza. Kuna namna tujitahidi kutenganisha hivi vitu. Tujitahidi kuviepusha ndugu zangu, kwa sababu mpira wetu unazidi kukua, mpira Tanzania. Tukija kulabani hapa tutakimbiana, si ndio? Kwa hiyo tutakula wapi?
Tutakula wapi?
Mandala nitaongea nini? Mimi nitaongea nini maskini ya Mungu? Kwa hiyo kuna muda vitu tuviepushe. Wana Yanga, shikaneni mikono.
Vitu vimepita, semeaneni kama sisi kwenye dabi. Mbona kuna tunaona kama siasa imefanyika kwenye dabi? Mbona yakapita tukapiga makelele tuingia kwenye madaraja, mambo yameisha. Sasa hivi kila mtu anaimba mo mo mo. Kwa hata nyinyi yamepita, yamepita, si ndio? Shikaneni mikono, nunueni tofali la ubingwa.
Pesa ndio inaliwa kaka, wanasema.
Ah, waacha tu, hamna Hamna, ndio maana nimesema washikane mikono, hamna kuangalia kilichopita nyuma.
pesa za wanachama. Funika kombe mwanadamu.
Kwani injinia akafanya vitu vingapi Yanga? Au injinia akatoa hela ngapi Yanga? Leo hii mwanze kuijaji milioni 100. Injinia akatoa hela ngapi pale Yanga? GSM katoa hela ngapi pale Yanga? Kwa hiyo leo kweli mmeumia. Na kweli sio kitu kizuri. Lakini kuna muda mnatakiwa mfikirie vitu vingapi wamefanya. Wameteleza hawa. Vizuri mangapi wanafanya. Msameane, ameisha, endelee kunao tofauti na ubingwa, maisha yaendelee.
Weke nukta Mandala.
Tukutane dabi. Wanunue tofauti na ubingwa, tukutane dabi. Wanunue wachezaji wao wabovu, tukutane dabi.
Shukrani.
Shukrani.